Pamoja na kwamba wametokea katika familia ya kilokole, Vanessa Mdee pamoja na mdogo wake wameamua kujikita katika mziki wa kizazi kipya, japokuwa sasa hivi Vanessa Mdee ameamua kujiondosha kabisa, lakini si kwamba hataki tena masuala ya music, no, amekuwa akimsupport sana mdogo wake Mimi Mars ambaye amekuwa akifanya vizuri sana kwa sasa hivi kwenye game ya music, na hii ni baada ya kuposti kazi za Mimi Mars kila tu ambapo Mimi Mars amekuwa akiachia ngoma. Lakini kitu ambacho watu wamekuwa wakikizungumzia sana juu ya Mimi Mars ni vile ambavyo Mimi Mars amekuwa akifanya mziki wake. Unajua Mimi Mars wakati ndio anakuwa tu introduced katika hii industry, alikuwa anaonekana ni binti fulani mpole hivi, hata kama anafanya mziki basi atafanya kiupole upole ule, ndio watu walivyokuwa wanaamini hivyo. Lakini sasa kilichokuja kutokea siku ya juzi katika Big Sunday Live, kipindi ambacho kinaonyeshwa pale Usafini, ile performance ambayo ilionyesha huyu mwanadada ilikuwa si ya kawaida. Yani performance ilikuwa inahitaji ucharuko mwingi, akawa anafanya vituko pale, dancing ilikuwa ni kali kweli kweli, lakini sasa the way walivyokuwa wana dance ilikuwa ni noma, yani ilikuwa ni noma sana. Ilikuwa ni hatari. Mimi Mars ameonekana katika stage ya Big Sunday Live akiachia miuno kweli kweli, kitu ambacho watu hawajamzoea nacho. Watu wamezoea kuona Mimi Mars akiwa ni mstaarabu, anafanya music lakini ni ya kistaarabu, but this time ameamua kuja akiwa yuko very aggressive, na hii kitu kidogo imewastusha watu wengine na kuona oh, hii ni nini? Sasa kwenye section ya comment ndipo ambapo pameacha vituko kweli kweli, watu wakawa wanauliza kwamba dadako Vanessa anajua unayoyafanya. Wakati huo huo Vanessa Mdee alikuwa ameiposti teaser ya huo wimbo wa mdogo wake, so this means kwamba kila anachokifanya Mimi Mars ina maana Vanessa Mdee anajua each and everything kinachoendelea. Na katika ukurasa wa Instagram nimeona Vanessa Mdee ametag, kuna page ambayo ameitag, na hii page inaitwa Mdee Music. Sasa inamaanisha hawa watu bwana wana kampuni kao kanachosimamia masuala mazima ya music. Sasa katika huu mziki ambao unasimamiwa hapa, that means kuna watu ambao wako katika hii lebo. Ni kama lebo lakini haiko official. Sasa kwa sasa hivi imekuwa ikimsimamia Mimi Mars na ndio iliyosimamia hii ngoma ya Mimi Mars pamoja na Marioo. Hiyo ndo ngoma ambayo Mimi Mars ameimba na Marioo katika kuhakikisha mambo yanaenda sawa sawa kabisa. Of course Mimi Mars naye sio mwimbaji mbaya, kwa sababu kuna waimbaji wengine wakiimba mpaka unaona huyu naye bora asingefungua kinywa chake, lakini kuna waimbaji wengine wanakuwa wa kawaida, afu kuna waimbaji wengine wanakuwa ni wakali. Hapa nazungumza kina Nandy, kina Vanessa, kina Ruby, kina Zuchu. Hao ndo wanamuziki ambao Tanzania tulikuwa tunawategemea na wengine tunaendelea kuwategemea pia. Lakini kuna wengine ambao wapo tu wenyewe, wapo tu, yani miaka nenda rudi wapo tu pale pale, na nahisi huwa hawategemeagi music ili kuweza kusurvive kwenye maisha yao, na ndio maana hawajali wala nini. Hapa ukimzungumzia Amber Lulu, yeye anafanya muziki wake kidogo kidogo, yani ngoma katoa sawa, hajatoa sawa, na kata mwaka mzima toi ngoma afu fresh tu. Nafikiri labda wanafuata nyayo za kakao Alikiba, I don't know. Wanafuata nyayo za kutoa ngoma muda mrefu, na wanaamini labda wakija kutoa ngoma na kwa hit song, na baadhi ya wasanii wamekuwa wakifanya hivyo, lakini wakija kujaribu kurudi wanapotea kabisa. Kuna msanii mmoja anaitwa Lini, Official Lini, naye alishakuwa ex-girlfriend wa Diamond Platnumz, naye pia amekuwa akiingia kwenye game na kutoka, anaingia na kutoka. Lakini sasa hivi tunaona game ishamkataa kabisa, amejaribu kutoa ngoma zinabuma, zinabuma na kubuma, na upepo wake pia wote umeshapotea. Sasa hapa ndo tunajifunza kwamba mziki si kitu cha kubip. Kama unaamua kuingia kwenye game basi ingia mazima, achana kabisa masuala ya kusema kwamba mimi ni star, hata nikipotea nikirudi watanipokea tu. No, game haiko hivyo. Watakupokea watu wako wa Instagram, ukiposti picha watalike sana, lakini ukija kwenye swala zima la kupokea ngoma zako kama ambavyo walikuwa wanafanya awali, kama ambavyo walikuwa wanakusupport awali, jua kabisa kwamba utafeli, kwa sababu watu wanataka ukianza kuwaonyesha kitu basi uwapage tu, uwapage tu. Ukijifanya wewe ndo wewe unaweza kuwapa muda wote unaotaka wewe, basi na wenyewe watakuonesha show kwamba na wao mashabiki ni kina nani, kwamba wanaweza kukupoteza wakati wowote ule, kwa sababu unatakiwa ujue kwamba wale ndio mabosi zako, lazima ufanye kitu ambacho wao wanataka, sio wewe unataka. So kwa misingi hiyo basi tunaona hapa Ni kwamba Mimi Mars anajitahidi sana kwa sasa hivi kujikita katika swala zima la music, lakini tunaona pia ameamua kuingia katika swala zima la filamu ambapo dada yake hajawahi kugusa huko. Vanessa Mdee hajawahi kupita kabisa kwenye masuala ya filamu, lakini Mimi Mars ameamua kugusa kote kote. Amepokea tuzo yake vizuri kabisa last year katika mwigizaji bora wa kike, ametokea katika tamthilia Jua Kali akachukua tuzo. Watu wakazungumza sana juu ya Mimi Mars kuweza kupokea ile tuzo, wakiamini kwamba Mimi Mars sio mwigizaji mkali sana. Kuna waigizaji wengi wakali ambao walistahili ile tuzo, lakini si Mimi Mars. Lakini ndio hivyo, aliyepewa kapewa bwana na unaambiwa mtu akiwa nacho ataongezewa, akiwa huna utanyang'anywa kabisa hata kile kidogo ulichonacho. Na hii ndio imetokea kwa mwanadada Mimi Mars ambaye watu walikuwa wanaamini kwamba hastahili kuweza kupokea tuzo ya mwigizaji bora kwa sasa hivi, labda angepokea tuzo ya muigizaji chipukizi hapo sawa, lakini tuzo ya muigizaji bora sio kweli. Dada yake mwenyewe kupokea tuzo ya mwanamuziki chipukizi. Imagine hapa tulikuwa tunaona Vanessa Mdee ni msanii mkubwa, lakini akaenda kupokea tuzo ya mwanamuziki chipukizi katika nchi za watu huko, sio hapa kibongo bongo, sio Kili Music Awards jamani, msije mkaninukuu vibaya. Alienda kupokea hiyo tuzo huko nchi za watu. So Vanessa Mdee hakuwa mtoto mdogo bwana, hakuwa mtu mdogo, alikuwa ni mtu ambaye anajulikana kimataifa katika swala zima la music. Lakini nafikiri sasa hivi maisha yake yamekuwa yako bora zaidi, na ndio maana hata ameamua aachane na swala zima la uimbaji, kwa sababu ana uwezo wa kujimudu kwa namna moja ama nyingine, ana uwezo wa kuishi maisha ya nje ya music na maisha yake yakaendelea vyema. Nikukumbushe tu hawa ni watoto wa kilokole. Vanessa Mdee pamoja na mdogo wake wamekulia kwenye familia ya walokole, mama yao ni apostle, dada yao ni mwimba injili mzuri sana, lakini wao wameamua kuwa hivyo walivyo leo. Kuna yule mwanadada anaitwa Abby Chams ambaye naye pia amejaribu kupita njia za Vanessa Mdee, naye pia nikukumbushe tu kwamba na yeye ni mlokole ambaye sasa hivi ameamua kujikita katika swala zima la music. The next video nitakuletea how angels turn to monsters. Hapa nitamzungumzia Abby Chams, nitamzungumzia Vanessa Mdee pamoja na Mimi Mars. Hawa wote wametokea katika familia za dini. Tusimsahau Zuchu guys. Zuchu naye ametokea katika familia ya dini. Ruby ametokea katika familia ya dini sana. So next video nitakuja kuzungumzia how hawa watu wametoka katika familia ama wametoka katika misingi ya kidini na kuingia katika misingi ya muziki wa kidunia. Then tutaangalia hivi ni sahihi kweli mtu ambaye ameshika dini kuimba muziki ya kidunia au ni kazi tu kama kazi nyingine? Kwa sababu mimi sionagi mantiki kama Bible yenyewe imesema asiyefanya kazi na asile, what's wrong kuingia kwenye muziki ambao pengine mtu unamlipa, mtu anapata pesa, si ishakuwa ni kazi hiyo? Sasa kuna shida gani mtu kufanya hiyo? I don't know. So pia tutatafuta wataalamu wa masuala ya dini, wataalamu wa Bible, wataalamu wa Quran pia watuambie uharamu ni upi katika swala zima la music. Inawezekana kuimba si haramu jamani. Inawezekana vinavyofanyika ndani ya music ndio haramu, na baadhi ukivikwepa basi utakuwa umeruka viunzi na ukawa uko safe katika swala zima la music na ukaendelea kusali kama ilivyo kawaida. Kama Zuchu ikifika Ramadhani anasali, anafunga na nini, lakini kisha tu anavaa vichupi vyake huyo barabarani. Mimi sina la ziada, make sure unaendelea kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Tukutane tena next time. Bye bye.